Watoto sita, kila mmoja mtaji wa kwake mpaka tumalize.
Elimu na mafunzo.
Kichwa cha habari chetu ni
Vijana kukimbia ujasiriamali
Vijana na kukimbia ujasiriamali.
kwa hiyo mtoto wa mwanzo ni elimu na mafunzo.
na mafunzo.
Kivipi lakini?
Elimu na mafunzo ni kwamba kijana aona mie labda kwenda nikapitia mafunzo haya ya kwenda kusomea ujasiriamali itakuwaje kwani? Kwa hiyo anaona ngojea bado ngapi? Elimu na mafunzo ya ujasiriamali
Hata sijakuelewa.
anakuwa hana hii elimu, ndio kinachompelekea kukimbia ujasiriamali.
Nani atapa anakuwa hana elimu?
Elimu.
Haya, pointi nyingine tutazijadili sasa hivi.
Kwa kutojitia haya kwa wingi, kwa kutojitia haya kwa wingi, kwa kutojitia haya kwa wingi,
Naam? Vipi?
Kutojitia, kujitia. Ukisema kuto umekataa ujue.
kujitia haya kwa wingi, maana kama utakuwa na haya huwezi kuchukua biashara ukarandisha, kama mfano kuuza njugu.
Sawa sawa. Hapa lazima utoe mfano ili ufahamike vizuri, sababu hapa tupo kwenye vitendo zaidi. Naam.
Kutokuwa na ushirikiano.
Kivipi la?
Kama mfano ndo upo sehemu unataka kuanzisha ule mradi wako, utakuwa sasa pengine huna mashirikiano na wale wenzako wa karibu karibu, au hata kama watu wengine kwa tuseme kama masokoni vile, kutokuwa na ushirikiano.
Bado sijaipata vizuri. Naam.
Mtaji, unakuwa huna mtaji wa kuzindua lile jambo, kuto kuzindua katika ufanyaji wake, au mtu wa kukusaidia mtaji wa kufanya jambo lako. Kwa hiyo ndio unakuwa huko tayari kulifanya.
Naam.
Ushamaliza? Kukata tamaa mapema. Yaani tuseme, yani vijana wanakimbia kwa sababu ya kukata tamaa, wanaona mimi ninapokaa hapa yani natumia muda mwingi kwa ajili ya kukaa hapa. Bora yani time nyingine wanapata wanakutana na vile vishawishi, wanamuona fulani pengine ana yani tuseme kama bora nielezeje, yani wanakata tamaa, yani tuseme mtu anahisi mimi tuseme kukaa dukani nikawa na mradi fulani nakaa kitako tu, yani nasubiria wateja, kumbe ile fani hajaipatia elimu pale mwanzo, akajua kama mimi nifanye nini niboreshe ili mtaji wangu uzidi kuwa, yani uzidi kuwa wa juu. Kwa hiyo anakuwa anakata tamaa mapema, anaamua bora akimbie. Au
Mwingine tunaingilia na hapo kuhusu mambo kukata tamaa kwa kuiga pia inachangia. Pengine mwenzio kafanya lile jambo halikukua, unasema ah, tena mimi hata nikifanya ndio hivyo hivyo tu.
Kutojiamini nako pia kunavunja tamaa ya kufanya jambo. Leo.
Kukurupuka.
Kurupuka. Kuna pointi ya mwanzo uliyozungumza ni ipi?
Elimu na mafunzo.
Umesemaje?
Elimu na mafunzo inakuwa huyu kijana hana ile elimu, sasa inampelekea kikwazo kukimbia huu ujasiriamali.
Ukimbia huu ujasiriamali.
Ehe.
Sasa yeye si anajua hana tayari na ameona atakimbia, kwa nini asiende akasome kwa kwanza? Hiyo sio hoja. Kama akimbia ujasiriamali kwa kuwa hana elimu, ina maana unamaanisha hivi kwamba alikuwa tayari awe ni mjasiri amali, lakini akaacha. Sababu gani? Mpo, lakini ameacha sababu gani? Kwa mujibu alivyokuwa akizungumza. Da, hampo basi hata. Jamani, Naomba tuwe darasani, tunasoma kivitendo. Kwa mujibu alivyozungumza ni kwamba ukosefu wa elimu ya ujasiriamali ndio unasababisha vijana wafanye nini? Wakimbie. Ina maana wangekuwa na elimu ya ujasiriamali wangekuwa wajasiriamali, si ndio maana yake? Hivyo ndio alivyomaanisha.
Ndiyo
Sasa ndio nikasema ina maana hawa vijana wapo tayari wawe wajasiriamali, lakini hawana elimu. Tumeelewana? Si sahihi mtu aliye tayari kuwa ni mjasiriamali wakati aelewa fika kwamba hana elimu ya nini, ya ujasiriamali, kitu gani atachofanya?
Atatafuta, atasoma, atatafuta, atatafuta elimu.
Atafanya nini? Atatafuta elimu. Huko kutafuta elimu, kuto kutafuta elimu ya ujasiriamali ndio sababu ya hii ndio hoja wazi kwamba hawataki kuwa wajasiriamali. Usimamishe hoja vizuri. Kichwa chetu cha habari ni nini jamani?
vijana kukimbia
Vijana na kukimbia ujasiriamali. Kwa hiyo tunatizama sababu zinazowakimbiza vijana. Kumbe sababu ya ukosefu wa elimu sio sababu. Sababu wangekuwa, tukisema ni sababu, ina maana tunasema vijana wapo tayari kwa wajasiriamali ila wamekosa nini? Elimu.
Elimu.
Mbona hawajaitafuta kama wapo tayari? Bali kuna wengine baada ya kusoma ujasiriamali pia hawageuki kuwa wajasiriamali. Baada ya mtu kusoma anaenda kushughulikia mengine.
Mengine.
Kwa hiyo sio hoja. Tumeelewana jamani? Ulioisema ni ipi? Ya mwanzo.
Haya.
Haya, hiyo ni hoja kwamba jambo linalosababisha watu wafanye nini? Waukimbie ujasiriamali ni haya. Sababu gani? Anaona yeye kwanza, lengo la ujasiriamali ni nini jamani?
Kujikwamua.
Sikujikwamua kimaisha. Sasa mimi nikiwa naenda kunyanyua pale zege, kuna tatizo gani wakati nataka kujikwamua kimaisha nikiwa nanyanyua matofali kwenye ujenzi? Lakini mtu anaona haya. Tumeelewana? Hiyo ni hoja kwamba ni sababu ya vijana kufanya nini? Kukimbia. Kwa nini aone haya wakati elimu hakusoma, kusema ana vyeti avipeleke, asubirie nini? Ajira. Hao waliosoma wana vyeti, ajira hawana.
Hawana.
Achague tena kazi kwa kuwa aona haya? Ashindwe hata kuzungusha njugu kwa kuwa aona haya. Na hili limechangia sana vijana wa Kizanzibari kukwama. Tizama hawa wote wenye kurandisha, sijui kama mna Mzanzibari.
Hamna.
Watu wanatoka wapi huko kwao bara, wanakuja kutengeneza vitu hapa.
Mkoani.
Vijana wapi hawa wenye kurandisha? Mtafute Mzanzibari auza njugu hapa, mtafute Mzanzibari aliyokaa pale darajani auza machaji yale.
Zawadi ya mtoto, zawadi ya mtoto, kuna biskuti wale
Na vipi
wanaokaa darajani watawaambia wanunulie watoto zawadi,
Wote machinga.
wanawaita watoto watu zawadi
wanunulie watoto zawadi.
wale. Tizama, kuna Mzanzibari pale? Hakuna. Ni wamachinga wanatoka huko bara wanakuja kufanya wewe. Haya, hawa jamaa wa Azam wanauza ice cream kwenye vigari.
Machinga.
Kuna Mzanzibari pale? Tizama. Sasa ingekuwa Wazanzibari ndio wanayafanya haya. Tumeelewana jamani? Singekuwa watu wanajisaidia. Wale wameelewa kwamba haya haitompeleka popote, sababu hakubahatika kusoma na anahitaji, ana mahitaji kila siku wale. Tumeelewana jamani? Badala ya kuwa nipe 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 kila mtu nipe. Tumeelewana? Akafanya nini? Akajaji tena, msione hivyo, wanapata pesa hao kwa siku, kwa siku, mbali na hizo ambazo anazompatia Baharesa. Tumeelewana? Anaondoka kwa siku si chini ya 5,000.
Kwa siku si chini ya 5,000. Haya, siku 10 ni ngapi?
50
Na 50.
50
Siku 10 nyingine ni ngapi?
laki
Siku 20 laki. Siku 10 nyingine zilizobaki ndani ya mwezi
150,000.
150,000. Tumeelewana jamani? Kisha zipata 150,000 zake. Hazina, njoo mchana, tutakufungia mlango. Au vipi jamani? Haya, nieleze, mwalimu wa chuoni anapewa mshahara ngapi? Shilingi ngapi? Mwalimu wa chuoni yule anasomesha alif b t c, mshahara wake ni ngapi?
Wenyewe walikuwa kama chuo kinasajiliwa
Ni baina ya ngapi na ngapi?
Kutegemea na wanafunzi.
au kama kile chuo kitakuwa kisajiliwa
Ndio tuzungumze ni baina ya ngapi na ngapi, ndiyo inategemea na wanafunzi. Mtu wa chini mwalimu tunatarajia ngapi? Tukisie.
kwa chuo kilichokuwa kina mdhamini kilichosajiliwa.
100,000.
Nazungumzi, tusiende kwingine. Swali langu, mwalimu wa chuoni anapewa shilingi ngapi?
Kuna wengine mpaka 100,000 anapokea,
Mwalimu wa chuoni,
Sawa,
Wengine hawapokei sasa, wengine
mwalimu wa chuoni
wengine hawapokei. Haya, tujalie hawa wenye kupokea. Kuna wengine anapata 100,000. Huyu ndio wa chini au ndio wa juu?
huyo ndo wa juu.
Huyo ndio wa juu. Wa chini anapata ngapi?
wengine mpaka 60, 40.
Tumeelewana jamani? Haya, tizama. Tumeelewana? Haya, yeye ndio kabahatika anajua kusoma. Ndio maana kawa mwalimu. Wangapi vijana wetu wamesoma Qur'ani hao vijana wetu? Ili wawe walimu wa chuo? Sijui tumeelewana? Sasa tizama, kipato cha huyu machinga ni kingi kuliko cha mwalimu. Haya, ulisema kuna vyuo vingine vina wafadhili. Vyuo vya wafadhili mwalimu anapewa shilingi ngapi?
Kama mwalimu mkuu tuseme nahisi kama laki
Mwalimu wa kawaida. Haya, mwalimu mkuu shilingi ngapi?
kwenye 200,000 humo, 180,000
Mwenye mfadhili, chuo cha mfadhili. Haya, mwalimu wa kawaida atapewa ngapi?
moja anakuwa anapewa
100,000. So, mnaona jamani? Sasa sio wote ndio wapo wapi? Kule chuoni. Kuna wengine wapo mitaani kibao. Mkitoka hapa, mnapoondoka, uhesabu vijiwe pahala ambapo utakuta vijana zaidi ya wawili wamekaa, mtaviona zaidi ya 10 katika njia. Piteni njia tu tofauti, kesho mje mtueleze, kila mmoja atatueleza amekuta makundi mangapi. Ukikuta hapa watatu wamekaa, hesabu moja. Pale watatu wamekaa, hesabu moja. Ukikuta wawili usihesabu, uje utueleze kuanzia watatu.
kuanzia tatu eh?
Sababu kuanzia wawili pengine umewakuta ndio kwanza wanazungumza, wanakaa, wanaondoka. Lakini watatu ina maana ni kijiwe. Kwa hiyo kila mmoja atatueleza kuanzia hapa ndani mpaka kafika kwake au kwao. Tumeelewana? Amekuta vijiwe vingapi? Ndio homework hiyo. Tumeelewana jamani? Hiyo ndio homework. Jambo la pili tunalijadili hapa. Mnaona hatari ya kuwakosa walimu wa madrasa? Nielezeni hatari ya kuwakosa mwalimu wa madrasa mpaka madrasa zitakauka. Nielezeni. Ipo wapi? Hamjaiona?
Unajua nilikuwa nafikiria jambo mwalimu, ndio maana nikatoka nje ya mada.
Ulikuwa tupe ulikuwa unafikiria.
Nilikuwa nafikiria jambo. Yaani nilifikiria labda kutakuwa kuna kiongozi yani, ama yani ni rais ambaye atakayekuja akaviondosha hivi vigenge, yani kwa sababu kwenye sera wengi utasikia watu wanazurura hawana ajira, ajira hazitolewi kwa watu, ushafahamu. Hasa na watu wenyewe waliokaa kwenye vijiwe ambao hawataki vile kukaa sehemu labda wakasomea kile kitu ambacho wanataka kukifanyia kazi. Hasa je, rais ambaye atakayetawala ataweza kuwaondosha vile vijiwe jiwe ambavyo yani akapatia sehemu wakasoma wakapata kazi na wakati wao hataki kusoma?
Hiyo ni kazi ya wanasiasa, sio rais peke yake.
wanajamii.
Si Wanajamii ndio wanasiasa wenyewe.
Sasa yani ndio yani nilivyofikiria, kwa sababu ni sera, yani ni sera wa
Ndio wanavyofikiria. Ni sera mtu anaitengeneza. Lakini sasa unajua tatizo la wanasiasa, anatizama mwenziwe kafanya nini ili azitafute kasoro. Tujalie akifanya hivyo rais, tena watu watasema analazimisha watu apige marufuku nini vigenge.
mgeni
Hatutaki kuwaona watu watatu wamekaa vigenge kuanzia time ya asubuhi saa 2 mpaka saa 10, sababu ndio wakati wa kuzalisha. Watu wengi wanazalisha muda huo. Utasikia tena watu wanafanya nini?
Sasa huyu ustazi hapo kama atakuwa anasema kama hivyo na atakuwa hajatoa pengine mawazo yoyote, pengine watu wasikae kijiweni kwa sababu kitu fulani.
Wanalalama.
yeye ndo ana sera
Sheria kutoka hawaambii watu sababu. Tumeelewana jamani? Inapotungwa sheria hawaambii watu sababu. Tunaona, si unaona? Si pale si tumetoa mfano kwamba pale ni marufuku kuvua. Tumeelewana? Hawajaambia mtu sababu ya kuvua. Ni watu wachache wenye kujua sababu. Mwenye elimu anakuwa anajua hii imetoka ajili ya kitu fulani, hii inatoka ajili ya kitu fulani. Niliwahi kuambia ni zipo baadhi ya nchi ni marufuku watu kukaa dakika ngapi? Nilikwambia ni
hiyo, hatujui.
Nilikwambia ni juzi, hamjui nini? Na nimeshakuambieni kukaa watu watatu zaidi ya dakika 20 pahala pamoja. Nilikuambia nchi nyingine ni marufuku, unashikwa, mnaenda kushtakiwa kosa la nini? La uzururaji. Sababu gani? Wenzenu wanazalisha, nyinyi mwapiga hapa story, mkiumwa. Si tulizungumza hiyo sera ya nani ya?
Kutegemea
Tulizungumza nadharia nini ya uchumi kupanda jamani.
Ndio
Madamu wewe tayari hili umelifikiria, ni vipi tunaweza tukampata rais ambaye atatunga hiyo sheria? Basi mwanao yule tumwandae au rais. Maana wewe fursa imepita.
rais hakuna mwanamke
Mwanao wa kike alikuwa anafikiri wa kiume, Allah atakupa wa kiume. Allah atakupa wa kiume.
mwenye kheri na mie,
Tumeelewana jamani? Mwenye kheri na. Tumeelewana jamani? Nilikwambieni hatari ya kuwakosa walimu wa chuoni hamjaiona. Nielezeni umeiona vipi na wapi? Chemsha bongo kutokana na haya tuliyoyazungumza, mimi nimeshaiona hatari.
sababu anakaa muda mwingi na akiondoka hana chochote kile anachokipata. Itampelekea yeye aone elimu ya chuoni, kumbe mimi nitaomba baadaye kwa ajili ya kukaa kuwasomesha watoto wa chuoni.
Ndio hilo. Kumbe walimu wote watakuwa ni wamachinga, sababu machinga aingiza 150,000. Si tumefanya hapa. Hiyo ni kwa uchache, lakini uhakika wa mambo wanatoka na zaidi ya 10,000, zaidi ya 10,000. Kila siku anatoka na zaidi ya 10,000. Hawa wenye vigari hao vya Bakhresa. Akifika jioni anampatia chake Bakhresa. Chake cha mfukoni ni zaidi ya 10,000. Mwezi mmoja anamzidi yule aliyeajiriwa wapi?
Serikali.
Mnaona ujasiriamali faida yake? Mnauona? Lakini
Lakini ndio hivyo, akiwa na chake cha mfukoni ndio itakuwa kihalali hiyo.
sijakuelewa. Sio kwamba anamuibia Bakhresa.
Anakuwa kama vile promotion.
Sio kwamba anamuibia Bakhresa, sasa anampatia kauze bei kadhaa. Tumeelewana? Bakhresa anampatia bei rahisi kama bei ya juu ya jumla, naye anaenda uuza bei za kawaida. Si unanunua kwake soda 500 na dukani unanunua 500, lakini Bakhresa hakumpatia kwa 500.
Pengine 300.
Tumeelewana? Sio kwamba ameiba, hapana. Ni Bakhresa kutaka kuwainua watu wa chini. Bakhresa ana uwezo wa kufungua duka hiyo bidhaa anayopatia hao wa machinga, tumeelewana? Akaweka kwenye nini? Kwenye duka. Na akiweka kwenye duka ataajiri mtu mmoja asimamie duka. Tumeelewana jamani? Lakini anaona ainue watu, ndio akatengeneza hiyo tenda. Lakini pamoja na kutengeneza hiyo tenda, kuna watu wanaitiza Wanaitizama hivi. Mtu anakaa hana pahala pa kuingizia pesa na wala haendi kufanya.
Kwani pale ukitaka unaenda tu eh?
Ndio. Kwa nafikiri wale wanafunga mkataba na Bakhresa.
Mm.
Hapa Bakhresa aende afunge mkataba na wale.
Wale
Kwani wanamjua? Hawakutani hata na Bakhresa, hawamjui wala Bakhresa hawajui. Yeye akipita barabarani anaviona hivi vigari ndio anajua, ah, kumbe huyu naye, kumbe huyu naye. Unaenda pale unajiaminisha. Jamani, nataka kigari. Utachoulizwa mdhamini wako asije kakimbia na kigari. Mdhamini wangu mama yangu huyu hapa. Kwetu ni Mwembe Makumbi. Tumeelewana jamani? Kitambulisho, wakikiona kitambulisho, hata ukikimbia si watatangaza kuna mtu kakimbia kitambulisho chake ni namba kadha kadha kadha. Tumeelewana jamani? Haya, hata mtu akikimbia atampunguzia Bakhresa nini? Kile kigari ukikimbia nacho Bakhresa utampunguzia nini? Si ni kama tunapokwenda pale baharini, unaenda kuchota dola maji. Ukahamaki, nachota dola maji, maji utapunguza ile maji. Na Bakhresa hivyo hivyo. Kwa hiyo ukikimbia unajipunguzia mwenyewe. Sababu hicho kigari kitakufaa nini? Si unajizidisha sababu utapouza hiyo bidhaa kesho unaenda tena kuchukua, lakini ukikimbia na hicho kigari utaenda kuchukua bidhaa.
Unajizidishia njia ye.
Kwa hiyo kigari utaamua kukiuza, ukakikatakata, ukaamua kukiuza kwenye mzani wa vyuma machakara yale. Ukirudi kwa Bakhresa unakuja, nataka kigari chengine, huyu ndio aliyeiba kigari. Chwa! Jela. Tumeelewana jamani? Hoja aliyokuja nayo ya watu kuona haya, hilo ndio tatizo. Tupo pamoja? Haya, tunataka kuondoka. Hoja yako ulikuja na hoja gani? Ulisema nini?
Ni kutoshirikiana.
Amesema kutokushirikiana kivipi? Sio hoja. Wewe unapoanzisha, wewe ni mjasiriamali, tunakutengeneza hapa kwamba usimtegemee mtu. Sasa unataka ushirikiano nini? Wewe kabuni ujikomboe wewe, sio mtu afanye nini? Akukomboe. Tumeelewana jamani? Unavobuni wewe kujikomboa wewe kama wewe, na mwenzako kule upande wake anajikomboa yeye kama yeye, na mwingine yeye kama yeye, mwingine yeye mnajikuta kwamba nyote mna malengo moja, tena katika nyanja moja. Tumeelewana? Wewe unataka kujikomboa ili uwe mchuuzi wa samaki, na mwenzako ajikomboa mchuuzi, na mwenziwe na mwenziwe, si ndio mwaweza mkakaa mkasema tutengeneze jumuiya ya wachuuzi wa samaki. Lete mtaji wako na mimi mtaji wangu na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, tukaweka pamoja, badala ya kuenda hapa nani feri hapo nani Malindi kununua dagaa. Tumeelewana? Mara hii tunaenda Mkokotoni kwa gari kabisa. Umenipata? Kufika Mkokotoni, jaza gari, dagaa, tunafika hapo nani? Hapo darajani, tunauza kwa juu, kwa jumla. Sijui mnanipata? Mnapokuwa na malengo, unapomwona fulani ana lengo kama langu, ndio unamfuata, unaonaje? Lakini huanzishi kwa kumtegemea mtu, ukimkosa je? Tumeelewana jamani? Na ndio maana ipo haja mjasiriamali asomeshwe elimu ya uendeshaji, ajue vipi ataanza kivyake, na ajui vipi ataanza akishirikiana na wenziwe. Wewe mjasiriamali usisubiri kufanya nini? Kushirikiana na mtu. Hivyo wale wenye kuendesha vigari vya Bakhresa wanashirikiana na nani? Si kila mmoja ni kivyake. Kwa hiyo hiyo sio hoja kwamba ndio maana wanakimbia ujasiriamali. Unasemaje Bi Fatma?
Kutojiamini, kutojiamini.
Eh? Kuto kujiamini kama aliyoisema Dogo. Dogo alisema unapomwona mwenzako kafanya jambo kafeli, tumeelewana? Ukasema na mimi nikilifanya itakuwa hivyo hivyo. Hutaki kujua sababu zilizosababisha afeli. Ni sababu hujiamini, unaiga. Mtu yeyote asiyejiamini huiga. Kwa hiyo unaiga. Kwa kuwa fulani kashindwa na mimi Nitashindwa. Unaiga kwa kuwa fulani kapata na mimi nitapata. Unaingia kwenye biashara bila kusoma nini? Ujasiri amali. Unashangaa unaingia hasara, wenzako wanapeta tu. Tusiige, tusifanye mambo kwa uzoefu, tufanye mambo kwa elimu. Wangapi wauza juisi wameendelea na wangapi wauza juisi wanaanza mradi wakafilisika? Sababu kuna kukurupuka na kuiga. Kuna kozi ya ujasiriamali nani? Mtu akaingia dakika 2, siku 3 atafanya nini? Huyo utamwona kaayuka, sababu kaingia katikati ya iga. Lakini yule ambaye hakuiga kaamua mwenyewe, tumeelewana, utamuona huyo huyo. Saa ngapi sasa hivi?
Sana dakika 50 na ngapi?
Saa 5:52. Muda wetu wa presentation, mmoja present kabla hatujatoka, mwingine ata present kesho. Kesho.
Mradi wa jana.
Namchagua. Namchagua wewe, tunaanza kwa. Si mnamsikia anasema gosho, tumeelewana, ni mjasiriamali yule.
Nitajiandaa mradi wangu wa kufuga kuku ili ushamiri. Nitajiandaa kwa kujipatia mahitaji kama
Tutamuhoji, mfuatilie, tunamuhoji hapa kweli kweli kutizama hajakurupuka huyu.
nitajiandaa kwa kujipatia mahitaji hayo ya kuanzisha mradi wenyewe, kwa mfano ni nyenzo kama vile pesa, mabanda ya kufugia kuku. Pointi ya pili nitatafuta chanjo ili kuwaepusha wale kuku wasipate maradhi. Hata kama mfano watatoka nje, watakaa na kuku mwingine ana maradhi, nitamwepusha yeye kupata maradhi kuku yule atakayekuwa anatumia chanjo. Pili, nitasafisha sehemu ya malazi kwamba wakirudi vile, yani mabanda yawe safi. Kuwatafutia malisho.
Tunakusikiliza. Umemaliza?
Kutafutia malisho.
Ha? Dakika 2. Haya, mtu mwingine basi. Dogo.
Hii hapa,
Dogo. Ndio grupu lenu.
hii hapa, hii hapa tusiwe.
Si ile yenu grupu.
Kwa lazima ufanye hii.
Tunaifanya ya jana.
Kwa mtaji
Kama upo tayari acha huyu present. Lakini mimi nimekuchagua wewe.
wetu wa kutengeneza juisi, katika mradi wetu huu wa utengenezaji wa juisi, kitu cha mwanzo tulikuwa ambalo tunataka jambo la kuanza ni kuwa na nyenzo zitakazohitajika katika mradi wetu wa juisi. Kupata kama kwa nyenzo hizo ni kutokuhofia kukwama kwa mradi wetu wa juisi. Mfano, vifaa vitakavyohitajika katika utendaji wetu wa kutengenezea juisi ni fedha au pesa, matunda kama embe, passion, nanasi, ndizi, tangawizi, parachichi na kitango na embe na kadhalika. Pia tuwe na sukari na apli, blender, vifaa vya kutengenezea blender, kijiko, ndoo, bakuli, kisu, mwiko, chupa au vifuko kwa kuitia juisi yetu. Na wengine tuwe na freezer au friji na umeme. Na jambo jingine la hakiba ambalo sije kaja tukapata hasara, tuwe na jenereta la hakiba. Tutapozima umeme tuwe na jenereta. Eneo lazima tuwe na eneo au mazingira yaliyokuwa safi kwa ajili ya Kuendesha au kuuza mradi wetu wa juisi. Mfano, mazingira ya nyumbani wa kuendesha mradi huu ni nyumbani, mashuleni, masokoni, popote ambapo tutaona mradi wetu unakwenda vizuri, ili kuepuka kuzorota au kuwa na mradi wetu na au kukua kwa mradi wetu.
Umemaliza? Unaona, tizama hii ya wao na ya kwako. Au kwa kuwa ulikuwa peke yako. Sawa, mwanzo ni mgumu. Ya kwao ni nzuri sana. Unaona amejipanga akasema nini? Generator, umeme ukifanya ukizima. Huyu hawa wameelewa kabisa. Sababu ujasiriamali unajipanga. Ikiwa itakuwa hivi, iwe hivi. Kama hukujipanga generator, umeme ukizima je? Si juisi yako inaoza sasa. Nani atakunywea juisi iliyo juisi ya moto? Tumeelewana jamani? Dogo, hongera sana. Naam. Nyie.
Nitaanza na mradi wa ushoni. Nitauanzisha kwa hatua ya kwanza kwa kupata eneo la kuweka vifaa vyangu. Vifaa vyenyewe ni cherehani na vitambaa. Kisha nipate wenzangu wa kufanya mradi pamoja, pia tupate mazingira rafiki ya kuboresha mradi wetu. Tukiwa tunashona na kuweka na kuweka nguo nyingi kiasi ambacho mteja hatachelewa kupata huduma ya kikazi. Pia tutachukua oda kutoka mashuleni kwa ajili ya kushona nguo nyingi na zikawa na ubora wa hali ya juu. Mradi wetu utashamiri zaidi kwa kuongezeka. Mradi wetu utashamiri kwa kuongezeka mtaji ambao utaweza kutusaidia mahitaji yetu ya vifaa vya ushoni kama vile mikasi, chaki, kuongeza vitambaa, kuongeza cherehani vingine kama vya kufumia pamoja na vifaa vingine vidogo vidogo vya kutumia. Pia utashamiri kwa kujitoa kwenye umaskini na kuwavuta watu kwa ajili ya kutatua matatizo yanayotukabili familia.
Tayari? Nzuri sana. Nzuri sana kwa kweli. Kazi yenu kwa kweli mimi binafsi nimeipenda na kushukuruni kwa juhudi hizo mlizozifanya. Allah amjalie Bi Fatma, Bi Sakina ajipapatue. Kimtatizo mwenziwe amedondoka. Tutachofanya sasa ni hivi. Ikija discussion nyingine itabidi mmoja wenu aende kule, mmoja abaki peke yake. Tumeelewana? Ikija discussion nyingine mnarudi wawili, mmoja anatoka hapa anaenda kule ili abaki peke. Almradi tunamzoesha nani? Bi Sakina. Halafu baada ya hapo tumeelewana, kila mmoja anaanza kufanya mradi wake kando, sababu tupo wachache, haina haja ya group discussion. Tumeelewana? Tupo wachache, kwa hiyo tutakuwa tunafanya moja kwa moja, kila mmoja anajitegemea. Tutaenda tunasahihisha hiyo njia ya kuandaa na nini na nini. Tumeelewana jamani? Kazi yenu nimeifurahia, tena nimeifurahia sana, pengine tukaenda salama salimini, sababu lengo letu, mradi tuliouchagua sisi darasani ni nini jamani? Mradi tuliouchagua sisi darasani ni nini? Ni kompyuta, ujasiriamali kwa kutumia kompyuta. Lakini tunataka tutoke hapa tuwe na uwezo wa kufanya mradi mwingine wowote ule. Tumeelewana jamani? Haya.
Inshallah time yetu imetimia.
Pepa yangu hii hapa mia jibu lile ushahidi wa aya.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.